Kisha ndugu zetu. Sasa tukio la kwanza tunaanza kwanza na CEO wetu.
Funga mlango.
CEO wetu anakaribishwa rasmi na Bwana Shabani Katwila, mchezaji wa zamani nguli wa klabu ya Young Africans Sports Club. Bwana Shabani Katwila, karibu useme neno la karibu kwa CEO wetu mpya ndani ya Young Africans. Makofi.
Mr. Senzo, I hope you know Swahili.
Yeah, kidogo kidogo.
A bit. Yeah. On behalf of Young African Elders, I have a message for you.
Yeah.
The elders trust you, so I hope you are going to work hard as you promised. Always.
Asante.
Makofi kwa Shabani Katwila.
Asante.
Haya.
Asante. Aya, asante. Asante. I'll do my best with your support. Thank you.
Tukio muhimu jingine, Bwana Kipepeo, nenda ukaseme ujumbe wa maneno mawili tu, usizidishe kwa kijana wetu. Karibu. Nenda na maiki yako. Ukimaliza maiki utampa afisa habari.
Sogea, samahani, sogea kwa hapo ili tupate wote.
Haji Sunday Manara, karibu, karibu mwanetu. Sisi kama wazee tumekupokea, tuliona tu kama ulipotea njia, lakini sasa Mungu kakuongoza, umerudi. Tunakukaribisha na tuna imani na wewe kufanya shughuli zinazostahili katika klabu ya Yanga.
Mike dada. Dasha Mike. Mike.
Karibu, karibu sana.
Unasikia? Unasikia?
Ndugu wanahabari na ndugu wazee, nadhani Senzo tulimsikia alizungumza.
Ni siku nzuri where we are welcoming back the son of the soil officially. The elders of this big club in East Africa are here to welcome us. So sometimes talking is cheap. We ask for the support. We ask that we are allowed to do our work. Haji, today we are welcoming you. All the processes have been done by Mlangoni Pale. So now we are home. Talk is no more there, we are home. So we know that these functions are important. However, what is important now is for us to go and work. The reason why we are here, especially me, is here because we want to work for the betterment of young Africans. So we promise that we'll do our best, and we promise that tutafanya kazi na asante.